Karibu ndugu mtazamaji wangu wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Leo Leo TV. Basi ndugu mtazamaji wangu, kama ilivyo kawaida, chini ya video hii kuna neno jekundu, neno hilo ambalo linasomeka kusubscribe. Ndugu mtazamaji wangu, ukigusa neno hilo utakuwa umeweza kuwa mwanachama wetu na kupata habari mbalimbali. Lakini pia ndugu mtazamaji wangu, usisahau kuacha ujumbe mfupi wa maandishi, yani kukomenti chini ya video hii. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, habari niloweza kukuandalia hivi sasa ni kuhusiana na mambo 10 ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu japokuwa bado yuko hai na hajafa, lakini ni mambo ya kukumbukwa, mambo ya kuenziwa. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, ni kuonyesha kabisa mambo haya 10 ambayo hutaweza kumsahau Tundu Lissu, mambo 10 ambayo Tundu Lissu ameyafanya makubwa. Cha kwanza ni kwamba Tundu Lissu aliweza kuwatoa wananchi. Tundu Lissu aliweza kuwatoa wananchi 466 wa Tarime waliofungwa kwa kupinga mwekezaji asiwanyang'anye ardhi yao. Hili ni jambo la kwanza. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, ukumbuke kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu baada ya wananchi 466 kukamatwa, yeye ndo alienda kuwatetea na kuwatoa bure bila gharama yoyote. Lakini ndugu mtazamaji wangu, jambo la pili, Mheshimiwa Tundu Lissu alishawahi kupigwa marufuku kukanyaga katika eneo la Nyamongo kwa sababu ya harakati zake za kuwatetea wananchi dhidi ya wawekezaji. Ikiwa ni huko huko bado mkoani Mara ambako aliwatoa wananchi 466, lakini bado serikali pia iliweza kumkanya Mheshimiwa Tundu Lissu asiweze kukanyaga eneo hilo kamwe. Basi pia jambo la tatu ndugu mtazamaji wangu ni kwamba Mheshimiwa Lissu alishawahi kupambana na kaka yake wa kuzaliwa Mheshimiwa Alute Lissu mahakamani kwenye kesi ya kupinga ubunge wa Mheshimiwa Godbless Lema, mbunge huyu wa Arusha mjini kwa tiketi ya Chadema, ambapo basi Mheshimiwa Alute ambaye ni kaka yake alikuwa akitetea Chama cha Mapinduzi CCM, lakini Tundu Lissu yeye alikuwa pale katika chama cha Chadema na kuibuka mshindi. Basi ndugu mtazamaji wangu, bado Mheshimiwa Tundu Lissu akiwa katika Jeshi la Kujenga Taifa pale Itende, alizaniwa kuwa ni usalama wa taifa kutokana na tabia yake ya kuwa anahoji watu bila uoga wowote. Lakini pia ndugu mtazamaji wangu, Tundu Lissu jambo jingine la tano ni kwamba Tundu Lissu aliweza kupambana yeye peke yake, akapambana na serikali ya awamu ya tatu, serikali ya Mheshimiwa Benjamin William Mkapa kuhusu uuzaji wa Rufiji Delta kwa mwekezaji Nolan, hadi pale ambapo benki ya EIB ikagoma kutoa mkopo kwa Nolan ili kuweza kununua Rufiji Delta. Lakini pia ndugu mtazamaji wangu, jambo la sita kuntu ni kwamba Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu mwaka 2004 Freeman Mbowe alimuomba Mheshimiwa Lissu ajiunge na chama cha Chadema ambapo alimuomba ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa akimtetea mbunge wa jimbo la mkoani Mara Mheshimiwa marehemu lakini kwa sasa ambaye anafahamika Mheshimiwa Chacha Wangwe, ambaye alipata ajali na kufariki papo hapo, ambaye yeye alikuwa akiandamwa na kesi 10, na kesi hizo 10 zote zilikuwa ni kesi za jinai. Kwa hiyo baada ya Mheshimiwa Tundu Lissu kumtetea Mheshimiwa Chacha Wangwe, basi Mheshimiwa Freeman Mbowe akamuomba Mheshimiwa Antipas Lissu kujiunga na chama cha Chadema. Lakini pia Mheshimiwa Tundu Lissu, swala la saba kabisa ambalo na jenyewe aliweza kulifanya ni kwamba alianza kushtakiwa. Mheshimiwa Tundu Lissu ameshawahi kushtakiwa kwa kesi za uchochezi tokea mnamo mwaka 2001 mpaka leo tunavyoongea. Lakini Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kwa miaka yote 18 ambayo anashtakiwa kwa kesi za uchochezi hawajawahi kumkuta na hatia yeyote. Lakini swala la nane tena ni kwamba Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kwenye kampeni za urais mwaka 2010 aliwahi kusikika Mheshimiwa Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete akisema kwamba ni heri Dr. Slaa awe rais wa Tanzania, lakini Tundu Lissu asiwe mbunge. Narudia tena kauli ambayo aliweza kusema Mheshimiwa Kikwete kwamba aliweza kusema kwamba ni heri Dr. Slaa awe rais, lakini sio Mheshimiwa Tundu Lissu awe mbunge. Haya ni mambo ya kukumbukwa kabisa. Basi ndugu mtazamaji wangu, swala la 9 unaambiwa ni kwamba 70% ya kesi anazozisimamia Mheshimiwa Tundu Lissu huwa halipwi chochote na watu anaowatetea yeye, ila basi kutoka moyoni mwake Mheshimiwa Tundu Lissu hufurahi sana akiona mtu haonewi wala kunyanyaswa. Lakini swala la 10 ambalo Mheshimiwa Lissu anakumbukwa zaidi ni kwamba Tundu Lissu huwa ana tabia ya kutumia mshahara wake wa mbunge na kusafiri maeneo mbalimbali ya hapa nchini kwa ajili ya kuwatetea walalahoi bure. Yaani anachukua mshahara wake kwa sababu ya taaluma yake ni mwanasheria, basi anautumia mshahara wake kuzunguka mikoani sehemu mbalimbali za nchi kuwatetea walalahoi bure ambao wameweza kuzuiliwa kwenye mahakama na magereza bila kuwa na hatia. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, kwa leo ni hayo. Usiache, usisite wala kuacha ujumbe mfupi wa maandishi, yani kucomment chini ya video hii, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification. Asante.